Karibu.
Habari kaka?
Asante.
Uko poa?
Ah, niko poa isi. Karibu.
Kabisa kabisa.
Karibu.
Asante, si tukae hapa tuongee kidogo.
Hapa.
Asante kaka.
Karibu.
Asante. Ehe, hey, hey, wana tamwe. Hey, kaka.
Eh.
Habari yako sasa?
Ah, salama kabisa.
Uko poa kabisa.
Ah, niko poa kabisa.
Sasa naona unauzauza mamkaa pale nini?
Tunauzauza mkaa bwana.
Safi, kijana ni kujishughulisha.
Kijana kujishughulisha kweli.
Sasa ndugu yangu, unavyoniona hapa nina shida.
Ah, una shida.
Nina shida. Sasa shida yangu hii sio kubwa sana wala sio ndogo sana.
Ah.
Ehe, nina shida ndugu yangu. Nina matatizo. Umeona? Hapa nilipo ninaumwa. Umeona? Ninaumwa ila kwa sababu ni mwanaume najikaza. Umeona? Najikaza ili nisifeni. Nisije nikafa kwa sababu mwanaume nipo peke yangu mle ndani. Nikikaa mle ndani sindakufa. Nani wakuja kunitoa?
Ni kweli.
Hayupo. Nina matatizo, naumwa. Hapa nipo sina msosi ndani na kazi kule walishanifukuza. Umeona? Kosa nilikojolea nani? Nilikojolea ukuta wao kule nyuma. Nilibanwa na mkojo, nikaenda kukojolea kule nyuma ukuta, wakaniambia eti nimefukuzwa kazi.
Ah.
Ungekuwa ndo wewe ungefanyeje? Kwa sababu hospitali wanashauri kwamba ukibanwa kavitoe. Sasa nikaona mimi choo kiko mbali. Umeona? Kwa haraka haraka ile nikakojolea ndo ukuta, wakanifukuza kazi. Kwa hiyo mimi nina shida ndugu yangu, naomba unisaidie. Unisaidie hata shilingi 50,000 tu.
Ah, una shida na 50,000?
Na shida na 50,000. Nikimaliza mambo yangu ya kujitibia na msosi ndani, nikitafuta tafuta hizi kazi siku mbili tatu, nakuja na kugea.
Ah, si ndugu yangu unavyoona huo mkaa toka asubuhi sijauza. Yaani sasa hivi hali ngumu kweli yani. Hata nani moja. Hata kopo moja sijauza. Yaani biashara ngumu kweli yani. Ndio hapo labda jaribu kuangalia angalia kwa wengine huko. Yaani kwa mimi sina kwa kweli.
Basi sio mbaya.
Haina shida.
Kama huna hela, mi niende.
Haina shida.
Nashukuru lakini.
Haina shida, lakini Mungu atakusaidia ndugu yangu.
Nashukuru kwa kuniombea.
Haina shida.
Asante sana.
Ah, safari njema bwana.
Haya kaka.
Ah.
Mungu akubariki.
Ah.
Haya. Karibu.
Asante.
Uko poa? Mbona tunashtuana kabisa hivi mapema hivi?
Samahani, mimi natafuta chumba. Yaani maana nimetembea, nimetafuta vyumba huko kote kote, sijapata chumba.
Karibu kwanza, karibu ukae. Karibu ukae. Naona umeanza maelezo kweli. Tatizo lako umeanza juu juu. Ukifika sehemu tuliza pressure kwanza, uangalie mwenyeji anakukaribishaje. Umeona? Then ndo unaenda kuelezea matatizo ya ulimwengu. Sawa? Kwa karibu. Ehe, ulikuwa unasema?
Nilikuwa natafuta chumba. Yaani nimezunguka kote kakangu, nimekosa vyumba. Maana nilikuwa naomba kama hapa kuna chumba nisaidie.
Nikusaidie chumba. Sasa sijui hapa tunafanyaje. Da. Kiukweli kabisa mimi sina chumba na humu ndani hamna chumba chochote ambacho naweza nikapangisha. Lakini na wazo. Hili sio wazo, hili ni plani B yani. Umeona? Nina chumba changu, sawa? Chumba changu ambacho na mimi nakaa humo, sawa? Hicho napangisha. Umeona? Ehe. Hicho chumba kina godoro, kina kitanda, kina mavyombo, masefuria, mamwiko, sawa? Nataka nikupangishie wewe, sawa? Alafu na mimi ndakuwa nalala Chini. Chini wewe, umeona? Alafu mimi ndakuwa nalala chini, wewe unalala kitandani, unapika humo humo. Saa nyingine na mimi nakuja nanunua chakula ambacho napika wewe. Umeona sasa? Ehe. Wewe unasemaje? Kwa sababu wewe umehangaika na saa hizi muda umeenda jioni, utafanyeje? Ukose pa kulala? Tunafanya Utanzania bwana.
Sawa, asante. Sasa sijajua kwa upande wako malipo yani yanakuwaje.
Maanake umeshakubaliana na nani? Na chumba hicho. Hey. Hey. Aha. Kwa hiyo kwenye swala la malipo, umeona? Swala la malipo wewe una shilingi ngapi?
Mimi siwezi kujitajia bei niliyokuwa nayo, lakini wewe ndo mwenye nyumba na ndo mwenye chumba, unachukua unaambia unahitaji kiasi gani.
Ah. Sasa hapo hicho chumba kwa sababu kina kila kitu yani, kwa mwezi 50,000. Kwa mwezi 50,000 eh.
Sawa.
Sawa? Hey. Hey. Aya. Nashukuru sana. Sasa sijui tuanze uingie ndani ukione chumba au uende ukachukue vitu vyako.
Kwa sasa hivi kwanza ngoja nikaeke mambo yangu vizuri afu nitarudi.
Nina wazo. Ukitoka kwenda kuweka mambo yako sawa, kuna watu watakuja hapa tena watapangisha. Nitawapa. Kwa hiyo bora, kwa sababu hichi chumba kina kila kitu, huko unaenda kupata nini? Si ni nguo tu. Kwa hiyo nikupeleke ndani uone, hata kulala ulale, umeona, upumzike. Hizo nguo utapata hata baadaye. Si unazo hizi? Utafua, utavaa nani, ndakupa na ile nini ile? Nini ile taulo. Ehe, taulo ndakupa taulo langu. Mimi vyote nimekukodishia. Ehe, ndakupa taulo, utakaa nalo taulo humo. Tutakuwa tunacheza nani game kwenye simu yangu sawa. Umeona? Kwa hiyo hizo nguo zako utazifuata baadaye. Njoo mimi kuonyeshe chumba ndani kilivyo, ulizike mwenyewe.
Haya, twende.
Haya, karibu.
Asante.
Mbona we karibu ndani. Huu ndo mlango, sawa? Huu ndo mlango wangu. We ukiingia humu huwe huru. Sasa hizi funguo tunaitupa jalalani. Hey. Ehe.
Ndugu yangu. Hodi hodi hodi.
Karibu, karibu. Karibu kaka, karibu.
Sawa kaka.
Karibu, karibu.
Uzi mdogo wangu kabisa huyu. Uzi mdogo wangu.
Dadako. Dadaga.
Huyo. Unakaa naye huyu?
Huyu ni mpangaji wangu, mimi nimempangisha ndani.
Una chumba cha kumpangisha wewe?
Si mimi nilikuwa na shida ndugu yangu. Kwa hiyo kile chumba changu mimi na yeye na vyombo vyangu vyote nimempa yeye. Umeona? Nimempangisha, mimi nalala chini, yeye analala kitandani.
Hapo umempangisha umemuoa?
Mimi nimempangisha.
Hebu tuondoke.
Kaka, hujamuelewa. Yaani hiki ni chumba changu nimepanga mimi, sio yeye, sikai naye.
Wewe amesema wewe unalala kitandani, yeye analala chini.
Ah ah.
Hebu twende nyumbani kwanza, twende nyumbani.
Kaka, sasa mimi nimepanga vitu vyangu nitamwachia nani?
Tuondoke. Wewe kaka nini? Tuondoke. Nini?
Sasa wewe huyu amelipa miezi mitatu.
Jamani kaka.
Amelipa miezi mitatu. Sasa wewe unaenda wapi? Na wewe jamaa wewe. Sasa mimi nitakuwa na mdiru diru nani sasa?
Unaona bwana. Sasa unaona paka tabasamu unalo, unashindwa nini? Sisi ndo masponsa. Yaani masuala ya viburungutu hamna shida. Ushanikubali hapo. Ukifika tu nyumbani utakuwa unanipikia hata ubwabwa. Au ni ndogo haikutoshi?
Ongeza nyingine basi kama unazo.
Utaniita baby.
Baby jamani, baby.
Na uzee huu utakuwa baby.
Baby. Eh.
Takuongeza na nyingine.
Eh, niongeze.
Utanifilisi wewe, shika na hii. Hiyo unanunua vocha.
Eh, hii nanunua vocha.
Unanunua vocha. Alafu mama yako anakuwaga mbea mbea.
Eh, nasa mama wangu wa nini hapa? Baby.
Au kwa kuwa simjui ndo maana unasema. Na hiyo
Eh, na hii.
tunamwagaga hela. Wanasemaga nini kale ka nyimbo? Sijui nini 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 kutongoza na mwagaga hela.
Eh.
Ndo hii.
Panga.
Kibulungutu. Yale wanasemaga ka nyimbo nini? Na mwaga hela ndo haka. Hamna kutongoza.
Unamwaga hela kweli.
Umeona?
Eh.
Utakuja maga kunaga kufakale ka nyimbo kutongoza. Kilimo cha mahindi ni kizuri sana.
Wewe.
Inarutubisha.
Wewe.
Umwambie na mama yako anatumia na manyua. Maana samadi inarutubisha sana mahindi. Kilimo.
Kameenda. Kwa babu. Kweli nimepata baba.
Hapo umepata jembe.
Baba nimepata. Baba mimi nimepata kweli.
Ulikuwa unatoka wapi huko?
Kwa baba, yule ni mwanamke wangu. Yule ni mwanamke wangu.
Kwa hiyo
Mimi najua tayari. Tayari.
sitakuwa bahati mbaya. Mimi nilikuwa na mazungumzo ya vilimo.
Mazungumzo gani? Mimi nakujua bwana. Wewe umetembea naye. Yule ni mwanamke wangu.
Japo. Si watu tumesimama hapa.
Yule ni mwanamke wangu. Mimi nakujua lazima tayari kila kitu.
Kweli eh?
Kwa yani umemaliza.
Wewe ni jembe la kifaza la kisani unajui. Wewe ni jembe vile vile.
Yaani mzee bado wachagi. Unaona lakini bado
Ng'ombe azeeke maini bwana.
mbona zuzunya?
Tulikuwa tunafanya nini? Twende tukamwone baba yako kule.
Na mama ajui.
Sasa usiende kumwambia na wewe utakupa pipi sana. Usiende kumwambia sana.
Haina shida. Moto na waka. Yaani wewe ni mzuri sana.
Baba.
Baba.
Wewe umefuata nini huko? Eh? Na hapo umekuja kufanya nini hapa? Eh? Wewe nilikwambia usiona kuja huku nyumbani ubaki kwa mamako kule. Umekuja kufanya nini huko?
Allah! Allah!
Na nisikia mna download. Hapo balika chapa kwenda nyumbani kwenu. Fanya haraka ninapozungumza. Fanya haraka hata ninapoongea.
Subiri, subiri kwanza. Baba huyu ni nani? Baba huyu ni nani?
Huyu ni dada yako, yani tumbo moja lakini mama tofauti. Haya, chapa mbalika sasa nitapo bado uko hapa mpaka nichukue hata mbona.
Yaani baba una mwanako mwingine nje? Naenda kumwambia mama. Naenda kumwambia mama.
Usimwende kumwambia basi sawa.
Yaani
Usiende kumwambia.
haiwezekani, mimi ndo mwanao.
Mimi nitakununulia hata suruali nyingine wachana na makaputulu sawa.
Taki, wewe unaniambia kila siku mimi ni wa pekee. Mimi ni wa pekee, haiwezekani. Kwa inawezekanaje mimi nakuwa na
Sasa hapo ukienda kumwambia mama yako una kwamba nina mtoto mwingine nje, na mimi nitamwambia unatembeaga na mdogo wake yule wa darasa la tatu.
shangazi?
Unatembea na mashangazi zako. Umeona? La kifaza
Like sani.
ndo majembe sisi tunalima mpaka kwenye nini?
Sisi ndo majembe.
Mpaka miamba inatikisika.
Yaani we baba we noma. Sisi tunawafanya nini wadada? Tunawadirudiru.
Unaona kwenye mimi
Kulima. Sisi.
Si tunawafanya nini wadada? Tunawadiruduru.
Bwengo.
Gonga ba.
Au nilikuwa naenda hivi bwana.
Haya, we nenda.
Mnanipeleka huko kuna nini?
Nichoka wewe.
Kwani nimeichakaa imekuwa nguo au?
Wewe ungekuwa nguo dunia.
Unataka niambiaje mimi nimechakaa?
Wewe unajua nani? Kwambie.
Hmm?
Nikwambie kitu.
Niambie.
Ukubali?
Nitakubali wewe si useme.
Nina mimba yako.
Unasema?
Mbona kama umestaajabu?
Hebu rudia umesema?
Nina mimba yako.
Niache sasa. Yaani una mimba yangu mimi?
Sasa mimba ya nani unafikiri?
Una mimba yangu na mimba ya mmeo?
Mume wangu mimi toka ameondoka mwaka jana mpaka leo mimba nimebebesha wapi? Kanitumia kwenye simu au kanilisha na majini?
Usinichanganye ujue.
Sasa mimi nakuchanganya nini? Yaani kwamba mimi nina mimba nakuchanganya. Wewe ulikuwa unapanda mbegu sehemu ambako hamna mbolea.
Sasa huo msala huo.
Msala wa nini?
Hapo kwenye mimba huo msala.
Ndio zishaota sasa. Sasa unaenda wapi? Sasa unaenda wapi?
Nitakuja tuongee.
Tuongee nini sasa? Una malaria na typhoid wewe. Ah ah. Nyie huu mgonjwa. Wewe tena. Mambo.
Poa, sina. Uko poa?
Uko poa.
Mbona uko hivi vipi?
Hamna.
Unaumwa?
Najisikia tu vibaya. Si unaingia ndani kwanza?
Ah, siingii ndani.
Ah.
Niingie bafuni bwana nioge. Kwa hiyo
Ah. Twende ndani.
mke wangu, una mimba?
Nimeitwa wapi? Sio kila anayetapika ukajua kwamba ana mimba. Unaweza ukatapika kwa sababu tu ya homa, malaria. Sio kila anayekohoa ukajua kwamba ana ukimwi. Unaweza ukatapika lakini kama ni malaria, homa, vyote vinawezekana.
Nakujua ndio maana nimekuuliza.
Na mimi nimekujibu kama nilivyokuambia kwamba sio kila anayetapika kwa anayetapika kwamba ana ujauzito. Sio kila anayekohoa ana ukimwi. Au kila anayejisikia vibaya ana ujauzito. Basi kama ndio hivyo kwamba kila anayejisikia vibaya ana ujauzito, basi hata wanaume wanapojisikia vibaya, wanapotapika, basi nao wana mimba.
Wow. Wow. Sawa, haina shida. Nilikuwa nataka nikutanie tu mke wangu, unaelewa? Unajua nikumisi, kwa hiyo lazima nikutanie. Eh?
Nikuchangamshe changamshe. Unajua nimekuacha muda mrefu, ndio? Basi unipe maji mke wangu ili nipitize kwanza bafuni, nioge, lakini nataka tukamwone kwanza mama kabla sijafanya mambo yangu yoyote yale. Tukamwone kwanza mama ili tukirudi tuwe na muda mrefu wa kufanya wa kupumzika. Au unasemaje mke wangu?
Mbona ghafla hivi?
Ni kwenda kumsalimia mama.
Hujafika ndani, hujakaa, tujaongea, hujui afya yangu. Yaani you know, alafu nataka tu tunyanyuke tu hapa hapa twende tukamuone mama. Kwani hata kesho na sisi siku hatuwezi kwenda mpaka tuende leo?
Jamani, kama nilivyokumisi wewe, nimemisi pia mama.
Sawa, sasa kwa sababu ni mimi, inabidi leo tumalize siku ili kesho uende. Wewe unaonaje?
Hapana mke wangu, naomba unielewe. Unajua hata kama yule ni mama yako.
Basi tutaenda.
Okay. Basi kwani unaenda hivi? Si uchukue viatu basi tuende. Odi.
Mama.
Odi.
Mama.
Karibu.
Ah, mdogo wangu na mie.
Vipi mambo?
Ndio mwenyewe.
Shem shem.
Vipi?
Njoo.
Shemeji yangu.
Da. Nilikuwepo ndani hapo naangalia movie hapo. Vipi da?
Poa.
Nakuona. Kuna shemeji yangu vipi shemeji?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Kama kawaida.
Fresh.
Fresh. Vipi?
Napika maharage. Ipi?
Subiri, subiri, subiri. Labda tuone. Ah, karibuni.
Ah, shemeji yangu. Mama yuko wapi?
Mama kaenda kwenye vikoba, unajua tena mabi mkubwa.
Atarudi saa ngapi?
Da, hapa hapa mpaka jioni mida ya saa 3 hivi toka amegeuka.
Kwani una agenda gani na mama? Mbona kama unamuulizia sana?
Jamani, nimekwambia nimemiss mama.
Mdogo wangu.
Da.
Kwa hiyo hujapika maharage?
Ah, bado ila kuna mboga fulani hivi nataka tubanjike.
Maharage bwana achemshe.
Ah, maharage tena. Maharage jana tumekula maharage, leo tule maharage. Shachoka. Ah, so maharage sasa hapo.
Mimi nataka maharage tena mchemshe.
Wewe lini na lini ule maharage ya kuchemsha?
He, maisha yanabadilika, kwani hujui?
Unavolinga.
Yangu amjua mimi huyo.
He, maisha yanabadilika.
Hey, huyu wale maharage ya kuchemsha. Maharage ya kuchemsha.
Anakula.
Wakati mboga yenyewe haina mafuta.
Ka ni kwako tu.
Kesi.
Dadangu mimi namjua mimi?
Kwako tu.
Ah, mimi namjua dadangu.
Hapa hadi viazi tunachemsha tunakula.
Sasa.
Haina shida. Kwa hiyo kwamba ulikuwa unanifanyia makusudi, mimi sitaki vitu vyenye.
Nilikuwa nakufanyia makusudi. Nilikuwa nadeka.
Yaani nyie tena.
Umesikia shemeji? Sasa mambo yasiwe mengi. Nadhani kuna jambo limenileta. Kwanza nilikuwa na shida sana na mama, lakini kwa sababu wewe upo hamna shida.
Ah.
Nadhani utafikisha mambo mengi kwa mama.
Ah.
Nimekuja hapa na dada yako. Nataka nimuache hapa mpaka atakapojifungua.
Ana ujauzito kwa na mdogo hapo. Mjomba.
Ndivyo ilivyo.
Mashallah.
Mpaka atakapojifungua kwa sababu ana ujauzito. Nikaona
Umenipima mimi na ujauzito? Umenipima na kuuliza? Usijichekeshe, umenipima?
Mke wangu, mimi najua kwamba una ujauzito wa mtukufu.
Sio wako wa mtukufu.
Shemeji yangu, subiri kwanza utaelewa. Nilikuwa nakupeleleza kwa sababu kilicho chako lazima ukilinde. Nilikuwa nakulinda, nilikuwa nakupeleleza, nilikuwa nataka kujua taarifa zako nyingi kwa sababu nakupenda. Lakini kagundua mwenzangu kidudu kinakusumbua.
Yaani usharibu.
Nimeharibu nini mdogo wangu mimi? Hapa sijaribu chochote.
Kwa hiyo sijua hata nikusaidia.
Mama, kwa hiyo mimi nikuache. Shemeji yangu, naomba mimi niende. Sawa?
Basi sawa.
Haina shida. Bye. Shemeji, tutaonana shemeji yangu.
Sawa.
Mimi na wewe hatuna ugomvi.
Unasikia? Hapa inabidi unitetee. Yule mwanaume yule ukaongee naye. Kando katoka huko alikotoka hapa ana hela. Lile begi mwanangu lina hela.
Utakufa.
Sasa usitaki niacheke kizembe.
Kweli.
Hapa inatakiwa uende ukaongee naye. Wewe unaenda unamwambia huku unamponda kimoyomoyo. Mwambie lakini bro umekosea miaka yote nani amekaa na dadangu mpaka leo hata simuona hata kitema mate. Kwanza unajua dadangu hana hata kizazi. Kumbe kizazi anacho. Wewe mwenye makosa ni wewe unaenda kukaa mbali. Wewe ulisikia fimbo mbali inaua nyoka? Wewe unamkuta ana mimba. Haya, ungemrudisha nyumbani kwamba hana mimba, hazai. Mimi ningekupokea vipi? Ndugu wangu, jiongeze, ile begi lina hela. Huyo katoka huko misafa na mabilioni kwenye begi ile, ndio maana kastuka mapema afu mimba yeye na kelele kweli.
Lakini dada una kitu.
Na nini?
Na ukiendelea hivyo hivyo utafika mbali dada.
Hamna kitu ndugu yangu, wewe nenda.
Wewe una kitu. Nimeshamaliza. Wewe dada una kitu.
Na utafika mbali.
Na utafika mbali.
Mke wangu, ngoja nitoke. Baadaye hivi mambo yatakaa sawa. Sawa.
Unaniachaje? Usijitietie huruma, unaniachaje?
Mke wangu,
Ina noma kibongo bana hadi. Nikikutokea mtu nikakuchiti, nikafanya mambo yangu mengine, utaweza ukaongea chochote kweli?
Mke wangu, kuna kitu nafuatilia. Kwa hiyo mambo yakikaa sawa tu fresh tunaishi. Sawa.
Hivi wewe kila siku sina. Kila siku sina. Wewe jina lako John Cena? Mke wangu, naondoka baadaye na chochote kitu. Unakuja mikono mitupu. Unaenda kazini au unaenda kuzini? Maki mimi sikuelewi. Hata hela sabuni sina. Naomba hata hela umeme sina. Hela ya maji sina. Hata chakula sina. Lakini unaenda, unaaga kabisa, unavaa vizuri, unaondoka, unaenda kazini. Alafu unarudi kabisa, unalala, unasema asubuhi naamka unasema sina. Sasa na mimi nataka nikuulize swali. Ni Morona John Cena au jina lako ni John Cena?
Mke wangu, kwanza nikwambie samahani. Samahani sana.
Nimechoka samani zako. Nimechoka samani zako. Na kama nikuvumilia too much.
Mimi na wewe mwili mmoja, tukichukiana sasa hivi baadaye ndaenda wapi?
Hey!
Mke wangu, mimi naenda, lakini inafaa uwe na furaha nikienda.
Nenda.
Lakini baadaye narudi na chochote.
Wewe nenda.
Leo sikuangushi, nakuahidi.
Ndio maneno yako ya kila siku. Wewe nenda bwana.
Sio maneno ya kila siku mke wangu. Leo nakuahidi.
Nenda sasa. Uende. Nitaenda mimi basi kama wewe uende.
Sawa. Uwe na asubuhi njema, ushinde salama. Sawa mke wangu. Sikia basi.
Nenda babu wewe.
Basi.
Kwa Masela, nakumbuka mpira jana.
Oa, mwamba wa vipi mwamba? Sio mzoefu kwenye mambo au?
Bwana tuchanganya huyu.
Wewe sio hawashi hivyo babu.
Niwashie mwanangu, mimi sijazoea.
Hujazoea.
Sijazoea bado.
Hebu kwanza piga shuti, piga shuti.
Unabetua tu, unabetua. Wewe vipi wewe unaacha ile, acha kindezi ndezi.
Piga shuti. Sikilizia kitu vizuri.
Unaona? Sasa una muda wote unahangaika kuacha njete moja tu.
Oa, toa moshi vizuri sasa. Mbona kama hivyo? Wewe boy wapi wewe?
Sikia niwaambie wanangu. Hapa zikiisha tunawasha zingine sawa.
Kwa hujui kuwasha nini balia, mbona kama hivyo?
Balia mbona unahangaika sana?
Sasa mbona chika mwenyewe? Nachukua poa nini balia?
Ah, niko kwenye ndege.
Wewe mwanangu wakamwelekeze basi. Mtoto mzuri mwanangu, umemuona wasikia mwanangu, kamwelekeze basi. Tunaona mtoto anasikilizia. Oh, akaniimbishie basi.
Unamtaka?
Mimi namtaka mwanangu yule mtoto.
Sema nini? Dakika moja tu.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Anakusubiria mchumba, mbona kama hivyo?
Dakika moja. Si waangushe.
Balia, baridi.
Wewe una akili kweli wewe? Eh?
Hebu amekaa pale.
Wewe nakusema wewe ziko kichwani kweli wewe kichwani? Yaani umetoka asubuhi umeaga mke wangu naenda kazini.
Penda wewe.
Mwanetu pale mgonjwa, hujui tunakula nini asubuhi, hujui tunakula nini mchana, hujui tunakula nini jioni. Kila ukija mama sina, kila ukija mama sina, mpaka najiuliza nimeona John Cena, nimeolewa na nani mimi?
Mtoto wai.
Eh? Kumbe unajua kuvuta bangi huku.
Mwache mchumba usimwache.
Umesikia? Umesikia mtoto?
Mtoto mweupe.
Umeona jamaa amekaa pale? Amekukubali. Amekupenda.
Oa usifeli mwanangu.
Amekukubali kinyama.
Unajua mimi nani wako wewe? Sina kuuliza, unajua mimi nani wako wewe? Mwanaume mzima huyu anatongozana na mwenzio.
Mpangilie mwanangu.
Unajua mimi nani wako wewe?
Umesikia? Sijaja kwa shari, mbuya kwa upole.
Yaani umetoka unaanza na kuja kazini kuvuta bangi. Hujui tunakula nini asubuhi, hujui tunakula nini mchana, hujui tunakula nini jioni.
Wewe vipi wewe mchumba?
Una kitu mamu wewe? Umenyaga na kazini kuvuta bangi, kufanya kutongozana na wanaume wenzio, kuvuta bangi wenzio.
Kwa kinyonge mwanangu.
Yeni. Lazima mtoto akubali.
Weka sumu za kwenda. Usifeli mwanangu, usifeli.
Chumba kashakuelewa ndio maana anakuimbisha. Au hujamuelewa?
Hapo kwenyewe ile anajifanya nazuka lakini ashaelewa pindi.
Yaani mwanamke wako anamuuza mwenyewe. Hivi wewe kichwa chako kipo kweli wewe?
We mtu mzima.
Sasa sikiliza.
Elewa. Kuwa mwelewa. Jamaa kukupenda sio kosa. Jamaa kukubali sio kosa.
Mungu wangu.
Wewe unajua hisia za mtu.
Mungu wangu.
Unaelewa vizuri. Jamaa kidude kinamsumbua.
Nitakukata kibao wewe.
Ah. Wewe zingua.
Sasa sikiliza
Baba bibi mgia onje.
nikwambie. Nyumbani ukija begi lako kwa mlangoni na kusubiri.
Mtolee moshi, mtolee moshi.
Au unataka upige hii kidogo?
Kidogo.
Unataka shisha? Ah, demo anazingua huyu. Inabidi uelewe.
Usifeli mwanangu.
Tulieni, mtoto lazima akubali.
Changamka basi. Ingiza pesa zinazoeleweka.
Itie mwimbishe.
Wewe mimi si feri.
Sasa nakwambia hivi, sikiliza. Siazimu. Siazimu eh? Si zimetoka. Begi lako utakuta mlangoni.
Wewe mtoto vipi?
Ukija begi lako utakuta mlangoni. Umenielewa? Ushenga tabia.
Oa, sio kweli mwanangu umeshindwa.
Wewe mchumba.
Oa, kwa kinyonge mwanangu, wewe ngoja mimi nifute. Oa,
Imechomoa mwanangu.
Mtoto kachomoa.
Kwa sigara yangu iko wapi?
Oa mwanangu, ila mtoto anaita mwanangu.
Bangi yako soi.
Haya, shika. Chukua begi lako. Chukua begi lako. Yaani bangi umevuta, nyumbani umekumbuka. Watu usema Hujui wewe? So kuna nitongoza ni wenzie wewe?
Unataka kufanya nini?
Afande Sele. Kuja, kuja, kuja. Kuja, simama hapa. Simama hapa. Nitakuitia polisi, nakuitia polisi. Afande Sele.
Niachie.
Wewe tulia.
Niachie. Samani.
Samani, subiri basi. Subiri nakupigia, subiri nakupigia.
Mke wangu.
Kumbe ukisikia polisi unaelewa kama bangi imekata.
Unajua wewe ni mke wangu wa ndoa.
Mke wangu wa ndoa. Nyoko, mke wako anaenda kuuza kwa wauni. Una taibu. Muone kakuelewa.
Tumetoka mbali.
Umeniacha hapa ndani. Wapi? Mbali wapi? Wapi? Wapi?
Mke wangu nakumbuka tulikuwa
Sasa nisikilize. Bangi unaacha uache.
bangi naacha mke wangu.
Bangi unaacha uache.
Naacha mke wangu.
Bangi unaacha uache.
Mke wangu bangi naacha.
Wewe. Bangi unaacha uache. Wewe unaacha bangi uache. Eh?
Naacha. Naacha.
Wewe uache bangi wewe. Subiri.
Naacha mke wangu.
Unaacha uache. Wewe huwezi kuacha.
Naacha mi bangi naacha.
Wewe huwezi kuacha wewe. Wewe unakuza mimi kwa wauni.
Naacha mke wangu.
Hanyakanya. Pumbavu mshenzi wewe. Huwezi kuacha.
Naacha. Naacha. Naacha mke wangu. Mimi hapa sasa nimekuwa mtiifu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Salama baba, habari?
Ah, salama.
Karibu.
Asante. Vipi wanao hapo?
Wametoka baba.
Ah. Wanao bwana, nimekuta malalamiko bwana.
Ndio.
Wanao wanaharibu shambani kwangu kule, wanaibaiba miwa. Kwa hiyo mimi nimekuja kutoa onyo. Tusije tukafika mbali.
Sawa babangu, nitawaambia.
Ah, mimi naondoka.
Nitawaambia. Nashukuru, asante baba. Haya baba, asante.
Waelekeze.
Mama, mama.
Shikamoo mama.
Maraba zao.
Shikamoo mama.
Maraba zao.
Nzuri.
Na kwema.
Afadhali nimewaona. Nyie nimeletewa mashtaka hapa sio muda mrefu kwamba mnaiba miwa, mmeiba miwa ya watu. Ni watu wa aina gani nyie? Mara huku, mara mmeiba njiwa, sio mara mmeiba kuku, mara bata la watu. Juzi mko mnachinja, mmetupa manyoya huko ili tuje tukamatwe vizuri hapa. Watu wa aina gani nyie? Hamsikii wanangu? Mtalogwa na vitu vya watu.
Yaani mama, mimi ndo nataka nikwambie ukweli kwamba umeona sisi kwanza sio waizi. Umeona?
Mzee ana hila huyo.
Umeona? Yaani huyu mzee anataka kutugombanisha mimi, wewe na kaka. Umeona? Sisi kuna siku moja kwa tunaenda tunatembea, tunazurura ile. Tukokota 10,000 chini ya miguu yake hapa. Sio ya kwake. Sisi tuliokota. Sasa yeye ikamuuma. Yaani ule ni wivu. Umeona? Mimi nikamwambia kaka kwamba kaka, hii 10,000 sisi tugawane mimi na wewe. Huyu mzee yeye kwa sababu yeye amezeeka, hatumpi.
Allah. Shauri zenu. Mjue kwamba yani siku yote wakati mwingine mnaweza mkalogwa vitu vya watu hivyo.
Takuwa pangaji.
Labda ni wapangaji wengine, lakini sio sisi. Sisi ni wastaarabu.
Kwa kweli.
Ndio kaka.
Ndio muongo.
Shauri zenu mtakachowakuta. Asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Mimi naondoka zangu.
Uchokozi tu. Hapo sisi hatuibi. Sisi tunachukua. Sisi tunaibaji. Sisi tunachukua.
Wewe chukua huko.
Ushika huko.
Na wewe mimi ndo nimekata, wewe ndo umekata. Kiri. Wewe ndo
Ndio nimekata. Kwani wewe hapo chukua huko, mimi sitaki huko.
Mimi sitaki, mimi nataka kwenye kumekomaa vizuri.
Tusikilize.
Watatukuta sasa.
Sasa watakuta kata. Kata.
Unakataa.
Mimi naachia.
No problem.
Apostle, we hear of this.
Shika hapo.
Shika wewe. Shika wewe.
Sasa mbona unataka kuachia?
Shika. Chukua. Vuta. Chukua.
Allah. Allah. Allah.
Nakutuma kwa mama. Mama.
Hey.
Mama.
Abe.
Njoo.
Mnakuwa mmebeba mizigo mizigo, mbona mnaita kwa nani namna hii? Ehe, mmenunua wapi mwa wenyewe?
Mama, tumekuletea zawadi. Eti kaka?
Ndio.
Mama, hii ni zawadi tumesema tukuletee kwa mikono yetu yote miwili. Sisi ni watoto wako. Chukua.
Ah, nashukuru, asante. Lete nikate nianze kujinoa. Kisu kitu mkate tule wote.
Sasa chukua sasa.
Chukua.
Mtakao kamatwa ni nyie, naambia ni nyie wenyewe mliokamatwa. Achieni sasa, mbona hamwachi?
Sasa si uchukue.
Sasa nachukua alafu mmeshikilia mnang'ang'ania.
Chukua.
Hi? Sasa nachukuaje?
Chukua mama.
Hey, nisije nikashika na mimi mikono, mtakuwa mmetegwa. Mbona mikono hiyo achii?
Na sisi kule ulikuwa unakata hivyo hivyo.
Yale yale nilionga nikasema wanangu asiyesikia la mkuu vunjika guu.
Sasa na mama inabidi uchukue hapa mua.
Nachukua hamwachi. Mbona mmebeba mmevunja wapi miwa wapi?
Kwenye shamba la yule mbaba. La yule mbaba.
Yupi?
Yule mbaba.
Aliyokuja au mwingine? Mkome, ni twendegeni tukamtafuta. Mkaongee wenyewe, mimi hata siongei hata kitu chochote. Na sie kasema na mimi nilishika na kisu cha kukatia miwa.
Mama, mama yetu saidie.
Twendeni mshike nyinyi wenyewe, sitaki hata kugusa.
Saidie mama.
Ah, si baby mimi. Si baby mimi mua. Twendeni. Twendeni basi.
Mama, mama, sisi tunaenda leo kutoa hapa.
Mimi nawaacha. Mimi nawaacha. Nyinyi wenyewe si ndio mlioenda kuiba.
Mama, tuletee mua. Mama,
Nimewaambia chukueni kisu mkate mnakata. Ah, twendeni. Twendeni kwa yule mzee. Amsikii?
Yuko wapi?
Si twende shambani mlikokuwa mnaiba mimi. Nani sasa?
Mama
Nani kama hey, msinishike.
mama
Msinishike. Msinishike. Niliwaambia msinishike. Twendeni.
mama utoe, toe wewe, yule atatupiga. Mama utoe, toe.
Twendeni, mimi naenda kuomba msamaha, twendeni.
Nenda kutuambia msamaha.
Ndiyo, naenda kuomba msamaha, twendeni.
Mama mtangulia kaka, wewe mtangulia mbele.
Twendeni. Naenda kuombea msamaha, twendeni.
Tangulia mbele.
Tangulia wewe.
Mama mtangulia kaka,
Nyoka, twendeni sasa, twendeni.
Tangulia wewe.
wewe ndo uko mbele, mimi hapo umenizuia. Tangulia mbele huko.
Holi. Mzee Ng'ombe.
Karibu.
Asante baba. Nimekuja baba, watoto wangu wamesema wameiba mua kwako, sasa wamenasa mikono haitoki kwenye mua. Nimekuja kuwaombea msamaha, naomba wasamehe babangu.
Mbona mimi sina shamba la miwa?
Ni ya kwako. Kwa tunaenda kwenye mua kukata miwa kwenye shamba lako, mimi naenda kukata ile mua kuka, mkono ukakataa kushuka hapo, na natoa hivi mkono na mkono ikakataa kutoka. Hivyo ni ya kwako.
Sasa ya kwangu mnanilazimisha au?
Ya kwako hii miwa mimi tuchukua kwenye shamba lako.
Ya kwako. Tusamehe.
Mimi sina shamba la miwa, kweni waelewa basi.
Mungu, wasamehe watoto wangu, hawatarudia, wamejifunza.
Tusamehe sisi. Ndio tuchukue tena miwa, tuchukue sisi tuka. Hatuibi tena sisi. Ni dada yo. Nikwambia mimi silaki miwa. Ni hapo ni wewe ni wewe.
Itu mimi usikizia.
Tusamehe, tusamehe kaka.
Wewe umenifundisha wizi.
Nishaambiwa sina shamba la miwa.
Ni la kwako.
Naomba wasamehe babangu. Samahani baba, nakuomba.
Amna mama, wewe usipige magoti mama, usipige magoti mama. Wewe mama amka, mimi nitamalizana nao. Sikia mama. Wewe basi amka, amka, mimi nitamalizana nao. Amka. Haiwezekani leo wakuchafue kwa ajili ya hawa watoto wako wapumbavu wapumbavu hawa.
Tusamehe. Tusamehe, turudie tena sisi.
Unajua dawa yao nini mama? Hawa dawa yao sasa inabidi wapigwe viboko.
Haina shida babangu, hata wakipigwa viboko, hata wafanyeje, ili mradi tu.
Ngoja nikawatafutie kiboko mama, mambo yasiwe mengi.
Asante babangu.
Afu kumbe bongo lenyewe lingine lipo hapa. Hili hili linawatosha. Hata hili hili linawatosha.
Kubwa hiyo. Inanua.
Mama, maona kikongo lote ile.
Ah, hawataki kuganduka mama mimi.
Jamani, kubalini ili mwachie huo mua wanangu.
Mama, tunataka. Tunataka.
Mamangu, hawataki kuganduka. Nitafanya nini sasa mimi?
Ng'ombe tunataka, ng'ombe tunataka.
Mimi nawaacha. Mimi ngoja nikaendelee na kazi yangu.
Ng'ombe tunataka, ng'ombe.
Sasa mnachofanya mnazunguka zunguka muda wote nini? Eh?
Nisamehe.
Tusamehe, tusamehe,
Hiyo kubwa tatukuja makalio.
Ndio dawa yake sasa kuwagandua, kama mtaki basi haya. Mimi naondoka.
tunataka
Mama, tunaona hawataki. Mimi naondoka.
ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe.
Jamani, kama hamtaki mimi nawacha.
Tunataka
Kulikoni mshike mua hivyo mnabaki hapa, mimi naondoka.
ng'ombe. Anza na huyu, anza na huyu ng'ombe.
Huyo
Huyu, anza na huyu ng'ombe.
Ah, laleni chini. Alaanza katamua nani?
huyu
Eh?
huyu hapo.
Huyo. Ah, laleni chini. Lala chini. Wewe ndio unaanza katamua. Ah, lala chini. Lala vizuri.
Huyu ndo mbili nyingi. Kana mua.
Kadamua.
Ulipokuwa unakata si ulikuwa unachekelea wewe?
Mama, mama tusaidie.
Ng'ombe nisamehe.
Wewe usiniangalie.
Sawa.
Wewe.
Huyo.
Hapa bakola moja moja. Ndio mnaganduka hapa.
Mimi ng'ombe ng'ombe ng'ombe.
Sawa mzee Mang'ombe.
Ah, mimi sikuchape. Sawa, wewe sikuchape, sawa. Ah, mimi naanza na huko.
Mzee Mang'ombe. Mzee Mang'ombe.
Ah. Wewe umesema nisikuchape. Ah, nenda na uamua basi. Lala chini hapo. Lala chini.
Wizi mbaya, ndio najua, lakini ng'ombe mimi mwanao, jamani, sawa.
Wizi mbaya eh? Kweli wizi mbaya. Twende chini. Nitakuganduaje sasa? Eh? Unalia kwa kicheko eh? Eh? Mama.
Baba.
Hawa watoto wako hawa waelekeze vizuri.
Nashukuru babangu, asante.
Siku akirudia kazi wanao.
Naona wamejifunza babangu, hawatarudia tena.
Kawakatie katie wale tu.
Asante baba, asante.
Tunashukuru mzee Mang'ombe.
Allah! Allah!
Allah! Allah! Allah! Allah!
Pole.
Asante.
Mambo.
Poa, mzee.
Unaenda wapi?
Naenda Kinyerezi.
Sasa Kinyerezi sio huku. Sasa mbona kama umepotea sana? Kinyerezi ni mbali. Fimbo yako hii. Unashika na mkono huu? Tena nikupeleke pale nyumbani, sawa?
Ndiyo.
Niende nikanani nikabadilishe nguo alafu nikupeleke Kinyerezi, sawa?
Ah, manake huku ni wapi?
Kubwa na chamkaa.
He. Kweli?
Sasa nikikuacha hapo utapotea. Kwa ngoja nikupeleke pale nyumbani, mimi nikabadilishe nguo nikupeleke unakwenda, nikupeleke Kinyerezi nikuache, sawa?
Allah! Allah!
Aya, njoo. Geuka hivi. Geuka hivi. Aya, kaa hapa. Hapa kuna kiti hapa. Aya, kaa. Kaa.
Mbona kwanza nijifunze.
Kaa. Aya, kaa vizuri sasa. Kaa vizuri.
Fimbo yangu.
Wewe nishike mimi.
Nikushike wewe.
Kaa vizuri sasa. Sogea nyuma kidogo.
Kiti kimekaa vibaya.
Aya, nyanyuka. Aya, sogea. Aya, kaa sasa. Kaa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Niachie, ngoja kwanza.
Huwezi kukaa bila mimi, wewe kaa. Aya, kaa.
No problem. Fimbo yangu iko wapi?
Nakupa fimbo, tulia. Weka hapa nisubiri. Kaa vizuri sasa nisubiri. Kaa nisubiri sasa. Kaa vizuri.
Haya.
Hapo umekaa vizuri? Aya, tulia. Aya, fimbo yako hii hapa. Aya, subiri sasa. Shika. Kipofu mume wangu nimemtoa kule, nataka nipeleke Kinyerezi. Anasema kwamba haoni. Sasa amepotea.
Kipofu. Kutoka lini kaa kipofu kamilioni? Wewe kamilioni eh? Eti kamilioni. Eh? Kutoka lini kaa kipofu kamilioni eh?
Mimi ni kipofu.
Kutoka lini kaa kipofu? Eh? Huo upofu umeanza lini huo? Eh?
Rafiki yangu, si yani nilikuwa tunaangalia mazingira ya kuishi.
Ah. Kumbe utaka uishi kwa mke wangu, utumie njia ya upofu ili uishi, au sio? Kumbe tushaanza kuibiana.
Hi, kwani wewe unaona?
Eh?
Anaona kwani? Wewe unaniona?
Eh.
Hii!
Anaona vizuri, jaribu kumpiga banzi hapo uone kama hajakinga.
Astaghfirullah.
Jaribu. Kwenye urafiki hadi kuibiana.
Wewe mume wangu, huyo fimbo chapa mtu hapo.
Eh?
Piga
Unajua, unasikia, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Alafu sisi ni wana, hatuwezi tukagombana kwa ajili ya demu. Tumetoka mbali.
Hasa mbona unataka uishi?
Samani, samani kaka. Unajua yale mazingira yalinikuta vibaya alafu nikaona mtoto yani.
Kweli kijana atakale kuniibia. Ndoto za kivita wafanya kipofu. Wataka uishi kwenye kitoga changu. Umekikosa.
Mke wangu mimi, mke. Mke.
Haya. Ah, nilikuwa natengeneza taa ndugu yangu. Switch ilikuwa nasumbua sumbua hapo kwa taa ikawa iwake, nikawa namtengenezea tengenezea shawaka.
Mtu kubwa, umemkula mke wangu.
Ah, sijamkula. Mimi nilikuwa natengeneza taa tu.
No problem. Mtu kubwa, mimi sikula mke wako.
Mambo ya vitoga.
Nilimwambia mama, mimi nisioe saa hizi ni matatizo. Ni mama huyo. Kwa hiyo mke wangu umempa kinyamsisi. Shenzi.
Ah, shemeji.
Karibu.
Sasa za hapa kwa.
Salama, karibu tu.
Vipi mbona kinyonge?
Hamna shemeji yangu. Hapa na mawazo. Huyu ndugu yako tangia jana atoke hajarudi mpaka saa hivi.
Kutoka jana hajarudi.
Ndiyo shemu, mpaka saa hivi yani.
Kwa kasafiri ama?
Hamna, ni alienda tu katika mishemishe zake shemeji yangu.
Lakini waga ana tabia ya kutokurudi au ndo?
Hamna, huwa anaenda na kurudi.
Ah, kwa ndo mara yake ya kwanza.
Ndo mara yake ya kwanza, ndo maana na hofu.
Ah, kwa ndo maana kumbe nimekuta uko kwenye dimbwi la mawazo kweli.
Ndiyo shemeji yangu.
Ah, sasa pole sana shemeji.
Asante, karibu.
Sasa wewe jamaa hii tabia kaianza lini tena?
Mimi hata sijui kawaje sasa hivi huyu mwanaume.
Sasa unamwacha mwanamke unaenda kulala nje huko, yani jamaa kweli huyu.
Au kapatwa na tatizo.
Kwani ana simu au hana?
Simu anayo, nampigia namba haipatikani, yani mara anatumika.
Yaani kwa hata kama simu haipatikani sasa hapo kweli lazima uwe na wasiwasi. Mimi nikajua labda hata kwenye simu anapatikana, kumbe ana simu haipatikani.
Dunia sasa hivi imeharibika, ukuta hata kapatwa huko na.
Ah, ila kweli watu wanauawa sana sasa hivi, kutoka kanyongwa huko kafanyaje? Sasa kuona kazi hiyo.
Wewe
Hebu mwache kwanza asogee. Mwache kwanza.
unaona shemeji?
We mjinga. Wewe fungua mlango wewe. Oh, amefungua.
Wapi sogea kwanza, njoo njoo.
Au amefungua. Sio. Pumbavu, pumbavu tu katika maisha. Ujinga.
Wewe sinaongea na wewe. Umetoka wapi?
Wewe mwanamke ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi wakati mimi nilikuwa nikuuliza ulikuwa wapi? Umetoka wapi?
Mimi nakuuliza kwa ustaarabu ulikuwa wapi? Mimi nimekaa humo ndani na kusubiri usiku kucha, wewe haupo. Ulikuwa wapi? Huu ndo ujinga ambao mimi naukataza kila siku. Maana yake unakesha baa na bwana zako. Oh.
Wewe. Mimi nakesha baa wakati wewe ndo umekuja hivi, umetoka wapi? Jana usiku umelala wapi?
Maana yake uko na huyu mjinga kabisa. Huyu ndo bwana wako ulikuwa naye usiku kucha. Huyu ndo bwana wako ulikuwa naye usiku kucha na kuuliza wewe mwanamke, ni kwa nini unanitesa?
Njoo wewe.
Kwa nini unautisha moyo wangu mimi? Kwa nini unanitisha mpaka nilie? Kwa nini unanitisha?
Hamna mwelewa, tumfanyaje?
Sasa mtu wa hivyo utamfanya nini? Wewe mwanaume umetoka wapi?
Wewe mwanamke,
Naomba uniambie umetoka wapi, uingie humu ndani leo baba.
sikufungulii. Wewe ndo uingie humu ndani.
Nieleze jana usiku ulilala wapi? Umeanza tabia zako eh?
Kwa mimi nakuuliza swali, ulilala wapi?
Hizo hela umeniacha mimi hapa na njaa na kwanza usiku mzima sijui ulipo. Alafu sasa hivi unakuja sijui umelala wapi, umetoka wapi? Wakati mimi ndo nitakuwa nikuulize hayo maswali.
Hivi unajielewa wewe?
Mimi nimekaa ndani nimepika chai. Unaona nimepika chai.
Umepika chai hii pombe? Hii pombe umepika chai yetu.
Umeona hiyo?
Eh?
Umeona
Siku hizi umeanza mambo yako ya kiuniuni eh? Naomba uniambie umetoka wapi?
Hebu tumshughulikie huyu, usimchezeshe.
Tutagombana,
Vuta vuta mguu. Vuta, dondosha chini hapa tumshughulikie. Analeta dharau.
Wewe mwanaume umezidi sana eh?
Shikilia, mshikilie vizuri, mshikilie vizuri, leta ufagio.
Alafu wewe hivi mambo gani haya? Sasa hivi mimi nakuwaza usiku mzima.
Nani usimkabali?
Silali nakuwaza wewe mwanaume eh? Una mambo ya kipumbavu.
Wamshikilie, mshikilie mikono, mshikilie mkono, mshikilie, mshikilie.
Usamehe wapi bwana, umezidi.
Mke wangu mimi ndo
Unachua.
Sijui ukoje.
Eh?
nisameni mke wangu, mimi nisamee mke wangu, nisamee.
Ulikuwa wapi tunakuuliza ulikuwa wapi?
Ndio useme ulikuwa wapi mke wangu, mke wangu nini?
Ni bahati mbaya tu mimi, ni bahati mbaya tu nimetawala.
Sema ulikuwa wapi?
Ni
Shemeji muongezee huyu, unaona asikii.
Ulikuwa wapi?
ngoja basi niseme, ngoja basi niseme. Mimi nasema ukweli.
Hebu amka kwanza, amka kwanza. Ulikuwa wapi?
Shemeji unapiga?
Ulikuwa wapi tunakuuliza ulikuwa wapi?
Mke wangu, mimi nasema ukweli, mimi nasema ukweli, msije mkaniua.
Ulikuwa wapi?
Nasema ukweli.
Eh?
Mimi nasema ukweli.
Ulikuwa wapi tunakuuliza?
Mimi nasema ukweli mke wangu.
Eh?
Unajua ngoja niseme ukweli kwenye nilikuwa. Unajua mimi, yani mimi.
Kwa hiyo
Sasa bebe, ile safari ya kwenda kule ndo umeigairisha kabisa.
kule lazima niende.
Ah. Sasa bebe, tokea lini unaambiwa uende? Toka juzi unaambiwa uende, nenda. Wewe unakataa kwenda, sasa unategemea nini?
Kule nitaenda. Kwani shida nini?
Ah, mume wangu
Wewe shida nini?
hapo ndo unakusolea sasa.
Mbona yaani unanilazimisha hiyo safari niende, kuna nini kwani?
Ah, sio kama kuna nini. Wewe toka juzi anakuambia kwamba uende, wewe kila masaa tu umekaa tu. Umekaa tu.
Sasa si bado sijapata muda, nikipata muda nitaenda.
Hayo, hayo. Mimi ngoja tu nyamaze yangu macho tu kujionea.
Sasa kujionea nini?
Sasa ndio kama hivyo unayoyafanya. Sasa mimi nifanyeje sasa?
Hapo unaona unachekecheka gari.
Ah, mimi hata sitaki hata na mtu bebe. Mimi nimetulia tu hapa.
Ah.
Nakula upepo tu hapa basi.
Ah bwana, mimi nipo ndani basi.
Ah. Ah, sawa, wewe nenda tu kalale. Maana ukiamka ni kulala, ukilala ni kuamka, ukiamka umekaa, ukikaa umeamka unaenda kulala. Sasa maisha haya bebe. Mayo. Wewe tena. Hey, yaani umeshindwa kunisubiri kwako mtaani, umenifuata mpaka juu huko nyumbani. Hey, hey, bayo. Baba. Hey. Sasa bebe wewe kabisa nimeshakwambia kwamba mimi hapa naishi na mume wangu bebe, unakuja mpaka hapa nyumbani. Wewe si unasababisha kabisa mimi nipewe talaka kweli?
Nakupenda, nakupenda. Nashindwa. Nikikaa ndani hapakaliki. Nikisimama pasimamiki. Haisimami, haianguki.
Mayo.
Napata shida. Napata shida. Nashindwa. Ungekuwa wewe. Wewe ndo unanipenda mimi. Mimi najitenga. Wewe ndo unanipenda. Ungejisikiaje sasa? Ungejisikiaje? Siwezi kutulia.
Yaani bebe wewe unachonitafutia kwanza hapa, ngoja kwanza nikamwite kwanza mume wangu.
Sikia.
Wewe tulia, wewe umenifuata.
Sikia. Ona. Sikiliza nikwambie, eh? Mimi mbona sina tatizo? Ni moyo wangu unaonisukuma, eh? Kwani mimi nimekosea kitu? Kukupenda dhambi? Mpaka nijiue? Basi nijinyonge basi, ulizike.
Yaani bebe mara mia tu ungenisubiri kule kule tu mtaani unaponisubiriaga kule unanisumbua.
Nijinyonge?
Wewe umekuja mpaka hadi nyumbani sasa hapa ndio umeleta shida na mashidani sasa. Mimi hapa nishakwambia mimi mke wa mtu bebe, umekuja mpaka hapa nyumbani, mume wangu yupo ndani ametulia.
Haiwezekani.
Bebe.
Haiwezekani. Mimi nakupenda, eh?
Mayo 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 mayo.
Upendo wangu sio wa kutulia. Upendo wangu ni wa kufuata nyuma kama nini? Kama mbuzi anayemfuata mwanae, eh? Upendo wangu ni wa kukufuata. Hebu simama nikuonyeshe. Simama.
Bebe sasa sikiliza kwanza. Subiri sasa kwanza sasa nikwambie.
Simama basi.
Wewe unapoelekea huko utasababisha mimi nipate ndoa ndoano. Nenda kumuita mume wangu. Wewe si hutaki kuamini. Ngoja nikamwite kwanza mume wangu.
Sikia, sikia.
Jamani, bebe. Wewe tena umerudi. Hey, bagosha. Yaani umerudi tena.
Nakupenda.
Mayo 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 mayo.
Mdomo wangu umekukisi.
Mayo. Baba.
Mbona wewe muongo lakini? Eh? Mimi kweli mbona nitesa? Mbona unanitesa? Eh?
Mayo.
Mbona nitesa?
Mayo mayo.
Unanidanganya, unaniambia kwamba eti mume wako yupo ndani. Unanidanganya. Mimi leo siondoki. Fanye nini? Hapa hapa.
Hivi bebe. Kwani unajipenda au hujipendi? Kwani nilipokuambia kwamba mume wangu yupo ndani uelewe au unaelewa?
Nakupenda hapa hapa, siondoki leo mpaka unipe ile kitu ambayo mimi naifukuziaga kila siku, nakaga naiwaza usiku na mchana, nikinywa maji naiona kwenye glasi, nikibugia hivi tonge la ugali tumboni inagurukuta. Leo ndo naitaka.
Sawa baba. Sawa.
Siondoki leo.
Sawa baba, sawa.
Kwani
Usiondoke, sawa? Usiondoke. Wewe kaa tu hapo, sawa baba?
ila baby, si unanipenda?
Ukisikia ni kwamba watu hawajitaki, wewe kweli hujitaki, hakuna ujipendi kwenye hii dunia.
Ona baby, mimi nataka uachane na mume wako tukaishi wote. Kwani mume wako yule kifupi? Sasa wewe baby, kama mwanaume gani unakapenda kale? Unakapendea nini? Kama mwanaume kako hivi. Mwanaume utadhani hayupo. Mwanaume ukaweka hivi kanafanana na sufuria.
Mayo mayo.
Mimi nakupenda eh? Kwanza naona ni hivyo mrefu. Niko hivi. Nina kifua. Kama mwanaume utadhani tatu. Jamani. Jamani, nikiupload tena video mtasubscribe. Sawa, mi naomba msubscribe hapo.
Kwa hiyo
Sasa bebe, ile safari ya kwenda kule ndo umeigairisha kabisa.
kule lazima niende.
Ah. Sasa bebe, tokea lini unaambiwa uende? Toka juzi unaambiwa uende, nenda. Wewe unakataa kwenda, sasa unategemea nini?
Kule nitaenda. Kwani shida nini?
Ah, mume wangu
Wewe shida nini?
hapo ndo unakuzoea sasa.
Mbona yaani unanilazimisha hiyo safari niende, kuna nini kwani?
Ah, sio kama kuna nini. Wewe toka juzi anakuambia kwamba uende, wewe kila wakati umekaa tu. Umekaa tu.
Sasa bado sijapata muda. Nikipata muda nitaenda.
Hayo, mayo. Mimi tu nyamaze yangu macho tu kujionea.
Sasa kujionea nini?
Sasa ndio kama hivyo unayoyafanya. Sasa mimi nifanyeje sasa?
Hapo unaona unachekacheka cheka.
Ah, mimi hata sicheke hata na mtu bebe. Mimi nimetulia tu hapa.
Ah.
Nakula upepo tu hapa basi.
Ah bwana, mimi nipo ndani bwana.
Ah. Ah, sawa, wewe nenda tu kalale. Maana ukiamka ni kulala, ukilala ni kuamka, ukiamka umekaa, ukikaa umeamka unaenda kulala. Sasa maisha haya bebe. Mayo. Wewe tena. Hey, yaani umeshindwa kunisubiri kwa mtaani, umenifuata mpaka hadi huku nyumbani. Hey, hey, baya. Baba. Hey. Sasa bebe, wewe kabisa nimeshakwambia kwamba mimi naishi na mume wangu. Bebe, unakuja mpaka hapa nyumbani. Wewe si unasababisha kabisa mimi nipewe talaka kweli?
Nakupenda, nakupenda. Nashindwa. Nikikaa ndani hapakaliki. Nikisimama pasimamiki. Haisimami, haianguki.
Bye.
Napata shida. Napata shida. Nashindwa. Ungekuwa wewe. Wewe ndo unanipenda mimi. Mimi najitenga.
Wewe ndo unanipenda. Ungejisikiaje sasa? Ungejisikiaje? Siwezi kutulia.
Yaani bebe wewe unachonitafutia kwanza hapa, ngoja kwanza nikamwite kwanza mume wangu.
Sikia.
Wewe tulia, wewe umenifuata.
Sikia. Ona. Sikiliza nikwambie, eh? Mi mbona sina tatizo? Ni moyo wangu unaonisukuma, eh? Kwani mimi nimekosea kitu? Kukupenda dhambi? Mpaka nijiue? Basi nijinyonge basi, ulizike.
Yaani bebe mara mia hata ungenisubiri kule kule tu mtaani unaponisubiriaga kule unanisumbua.
Nijinyonge?
Wewe umekuja mpaka hadi nyumbani sasa hapa ndio umeleta shida na mashidani sasa. Mimi bado nishakwambia mimi mke wa mtu bebe, umekuja mpaka hapa nyumbani, mume wangu yupo ndani ametulia.
Haiwezekani.
Bebe.
Haiwezekani. Mimi nakupenda, eh?
Mayo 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 mayo.
Upendo wangu sio wa kutulia. Upendo wangu ni wa kufuata nyuma kama nini? Kama mbuzi anayemfuata mwanae, eh? Upendo wangu ni wa kukufuata. Hebu simama nikuonyeshe. Simama.
Bebe sasa sikiliza kwanza. Subiri sasa kwanza sasa nikwambie.
Simama basi.
Wewe unapoelekea huko utasababisha mimi nipate ndoa ndoano. Nenda kumuita mume wangu. Wewe si hutaki kuamini. Ngoja nikamwite kwanza mume wangu.
Sikia, sikia.
Jamani bebe. Mayo. Wewe tena umerudi. Hey, bagosha. Yaani umerudi tena.
Nakupenda.
Mayo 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 mayo.
Mdomo wangu umekukisi.
Baba.
Mbona wewe muongo lakini? Eh? Mimi kweli mbona nitesa? Mbona unanitesa? Eh?
Mayo mayo mayo.
Mbona unanitesa? Unanidanganya, unaniambia kwamba eti mume wako yupo ndani. Unanidanganya. Mimi leo siondoki. Sifanye nini? Hapa hapa.
Hivi bebe. Kwani unajipenda au hujipendi? Kwani nilipokuambia kwamba mume wangu yupo ndani uelewe au unaelewa?
Nakupenda hapa hapa, siondoki leo mpaka unipe. Unipe ile kitu ambayo mimi naifukuziaga kila siku, nakaga naiwaza usiku na mchana, nikinywa maji naiona kwenye glasi, nikibugia hivi tonge la ugali tumboni inagurukuta. Leo ndo naitaka.
Na baba. Sawa.
Siondoki leo.
Sawa baba, sawa.
Kwani
Usiondoke, sawa? Usiondoke. Wewe kaa tu hapo sawa baba.
ila baby, baby, si unanipenda?
Ukisikia ni kwamba watu hawajitaki, wewe kweli hujitaki, hakuna ujipendi kwenye hii dunia.
Ona baby, mimi nataka uachane na mume wako tukaishi wote. Kwani mume wako yule kifupi? Sasa wewe baby, kama mwanaume gani unakapenda kale? Unakapendea nini? Kama mwanaume kako hivi. Mwanaume utadhani hayupo. Mwanaume ukaweka hivi kama anatefulia.
Mayo mayo.
Mimi nakupenda, eh? Kwanza naona ni hivyo mrefu. Niko hivi. Nina kifua. Kama mwanaume utadhani tatu. Jamani. Jamani, nikiupload tena video mtasubscribe. Sawa, mi naomba msubscribe hapo.